Mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 mpaka 23 anayefahamika kwa jina la FELISTER DANDA, mkazi wa mtaa Igereke, mwili wake ulioloa damu umekutwa ukiwa umetupwa katika msitu wa kupandwa kampuni ya TANWAT mjini Njombe, huku mtoto wa kiume anayedhaniwa kuwa ni wake wa umri wa miaka 2 akikutwa ametelekezwa umbali wa takribani mita 500 ndani ya msitu huo akiwa na matone ya damu. Maandalizi ya msiba wa FELISTER DANDA yanaendelea katika nyumba ya Bwana Lusimiko Mwenga ambaye ni shemeji yake katika mtaa wa Igereke mjini Njombe, ambaye anasema
Ambaye ameniacha ni shemeji yangu ambaye nilikuwa nakaa naye hapa Igereke kwa muda wote ambao alikuwa anatafuta maisha, nilikuwa nakaa naye mwenyewe hapa nyumbani. Baada hapo akatafuta maisha, kaenda kuolewa, nikachukua posa, nikapeleka kwa wazazi, wakaipokea. Baada hapo kidogo alitifiana na bwanake. Kwa hiyo itifiana kidogo, akaenda kutafuta maisha mwenyewe, akapanga chumba huko, kaendelea na maisha. Tukawa tunaonana, tunapigana simu, shemeji mzima mzima, na mimi naendelea na maisha kama kawaida. Sasa siku ya jana ambayo ni siku ya tukio lenyewe ambayo limekuta watu ambao wanakaa mtaa mmoja huko ambako mpanga shemeji yangu, wakafika wakaona kuona picha kwenye mtandao kwamba huyu mtoto ameuawa, na ni huyu mama ameuawa, mtoto wake ndio huyu hapa, yeyote anayemfahamu afanye nini, asaidie kujulisha ndugu zake. Muda kama saa 1:30 jioni hivi watu wakaja kuniambia, nikaenda nakimbia dukani kwangu, nikafika nikuta wa vijana ndugu ambao walikuwa wanaishi pamoja ulikopanga yule nyumba. Basi muona mtoto, nikaona mtoto ni mwenyewe, mtoto wa shemeji yangu. Anasema mama yake ameuawa Kibe, na yuko na tani watu ameuawa. Na mimi usiku nikaenda polisi, kufika polisi akasema saa hizi ni usiku, kwa kama muda saa 6 hivi. Saa hizi ni usiku, mjimu asubuhi. Tumefika asubuhi, wakasema polisi kabla kufanya chochote kile, twende ukatambue kama ni yeye ama sio yeye. Kwa hiyo tukaenda polisi, kufika Kibena mochwari tumeona kweli yeye mwenyewe shemeji yangu ameuawa. Sasa kwa haraka haraka tumeona tu na madamu, sasa hatuelewi kwa sababu wao wanasema na na upelelezi, hatuna jingine la kuongeza zaidi hapo. Labda nyinyi kama mna.
Huyu shemeji yako uliishi naye hapa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka mitatu, miaka mitatu hivi.
Na alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu wa amani tu, alikuwa na hekima, ana nidhamu ya kutosha. Basi tukaenda kuishi wote vizuri tu, hana shida yoyote, na wala sio mgomvi wala sio mkaidi. Na sijatoka kana sijasikia mtu amemkaripia mtu wala kufanya nini, sijasikia.
Na kule polisi mlipoenda mmeambiwaje?
Polisi wao tumetoa maelezo kama nilivyoona nilivyoambiwa na mimi, wao wanasema wanaendelea na upelelezi. Wanaendelea na upelelezi, baada ya hapo watatujulisha. Kwa sasa ndio tumefika nyumbani hapa sasa hizi, lakini bado wanasema watatuita tena polisi twende.
Kuna taarifa kwamba siku chache kabla ya kifo waliita hizi zikoje?
Hizo taarifa zipo. Sawa, zipo lakini hatuna uhakika nazo sababu huyu mwenzie wa kwetu hajaifika. Si ndio? Ila inasemekana kwamba ana mtu ambaye anafanya nini? Alikuwa na mahusiano naye kimapenzi, ambaye alikuwa anaitefana kwamba labda huyu inawezekana labda ndio aliyefanya tukio au lile kubatili tu, si ndio? Kwa sababu si hajai kuja kwetu kama yeye anakuja kuoa kufanya nini, hajai kuja. Lakini kwa mara ya mwisho alionyesha kwamba yeye anadai vitu vyake, walikuwa wanaitefana kwamba anadai vitu. Kwamba ana vitu alimnunulia yule. Kwenye ugomvi kuna mambo ya mapenzi, kwenye ugomvi wa mapenzi vinatokea vitu hivi, si ndio? Huyo anadai ananunulia vitu na huyo anasema vitu harudishi. Kwa hiyo taarifa tunazo hizi za juzi, lakini uhalisia kabisa sisi hatuja nani? Hajaja kutoa posa au kuja kuonekana hata kumuoa binti yetu, hajaonekana. Sasa ni kwamba huyo ni kama anaangalia mahusiano na mapenzi, lakini sisi hajaja, tunashindwa kulisemea hiyo.
Sawa, taratibu za mazishi sasa zikoje? Atazikwa wapi?
Taratibu zipo. Tulikuwa na wasiliana na mzee mwenyewe ambaye ni mkwe wangu mimi, yuko Ruangwa, na kuonesha yule mtoto mwenyewe ambaye alirushwa kwenye mtandao, bwana ambaye alizaa naye ambaye alikuja kutoa posa, kwamba yeye alitoweka tu nyumbani. Alitoweka tu nyumbani, yeye akamwacha binti peke yake anaenda kutafuta riziki. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo msiba ni kama tunabeba wenyewe. Tunapeleka Ruangwa kwenda kuzika kwa mzazi.
Na anatarajiwa atazikwa lini?
Tunatarajia kuzika kesho.
Mimi naitwa Ana Otuma Ling'ande. Kwa kweli huyu binti mimi namfahamu toka alivyokuwa anafika hapa akiwa mdogo, anaanza darasa la kwanza. Tumekaa naye vizuri mpaka amekuja kuolewa. Lakini kufikia jana nikiwa sipo Igeleke, nilikuwa nimesafiri kidogo, saa 6 usiku nikapigiwa simu na majirani zangu wakiniuliza niko wapi, nikamwambia mimi nimesafiri, wakajibu Feli amekufa. Nikawauliza amekufaje, nikaambiwa tu inavyoonyesha ameuawa. Nikawauliza ameuawa kwa mtindo gani, wakasema wao hawajui na wenyewe, ila tu wamesikia hivyo. Kwa kweli Feli alikuwa hana shida yoyote, tukikaa yani ni mtu yani jamani tunasikitika sana. Yani nasikitika, nashindwa hata la kusema kwa kweli, ananiuma. Ila kama watu wapo waliofanya kitendo hicho, Mungu ndo anayejua. Amen.
Labda nini ushauri wako kwa jeshi la polisi?
Ushauri wangu wafanye upelelezi hao watu wakamatwe. Sio vizuri hivyo kutufanyia vitendo vya ukatili kihivyo. Mtu akikosa bora hata wakashtaki sehemu, kama ni hela mtu anaweza kalipwa. Sio kufanya hivyo walivyofanya. Ni dhambi kubwa sana kwa kweli. Tunasikitika kusikia hivyo Feli na ule upole wake ameuawa. Sikutegemea kitu kama hicho.
Unakumbuka mara ya mwisho ulizungumza nini na marehemu kabla ya kifo?
Mara mwisho kwa kweli sijakutana naye muda mrefu, kama miaka miwili mitatu hivi sijakutana naye toka alivyokuwa ameolewa, ameondoka hapa. Sijabahatisha tena kukutana naye, japo mimi ni jirani yake kabisa hapa.
Sawa, majina tukumbushe?
Be.
Tukumbushe majina yako.
Naitwa Ana Otuma Ling'ande.
Naitwa Henry Madege Kibiki, ni balozi mtaa wa Igeleke hapa Lukungu. Jana usiku kama saa 4 nilipewa taarifa na Anti Danda akiwa ametokea Igoma kwenye msiba wa mjomba wake kwamba alipata taarifa ambazo sintofahamu kama mdogo wake yuko katika mazingira magumu. Nikasema kwa hiyo uko wapi? Akasema niko Magora, ndio naenda polisi nikaone ni nini kimetokea. Maana inaonekana kama mdogo wangu ameuawa na mtoto amemwacha hapo hapo kwenye maiti, mtoto akiwa ni mzima. Basi mimi nikasema basi uende, kinachoendelea tutajulishana. Mimi hapo nikaamka, nikamwamsha mke wangu na majirani, tukashuka kwenye nyumba ya bwana Dan, bwana huyu mama Anti Danda ili kumsubiria tupate majibu wenzetu kama wamefika polisi wameambiwa nini. Waliporudi tukiwa hapa nyumbani, wakasema bwana, tumefika pale, askari wametuambia kwamba mtoto yuko mikono salama na maiti iko Kibena, ila kwa sababu ni usiku, kwa hiyo mje asubuhi. Kwa hiyo pale tulilala hapa na hatukuweza kutoa taarifa zote kwa viongozi wetu. Mimi kama balozi nilimwarifu tu kwa taarifa za awali mwenyekiti wa maafa na mjumbe wa serikali kwamba kwa habari ambazo sio rasmi sana kuna jambo hili limetokea, lakini tunangojea asubuhi ili idhibitike kama kweli, ili tuone tunafanyaje. Kwa hiyo asubuhi kulivyokucha tumeenda polisi. Kufika polisi, kwa sababu ile gari ilikuwa dogo, polisi na ndugu wa karibu walienda Kibena kwenda kudhibitisha kama aliyeuawa ndiye mwenyewe. Kwa hiyo wenzetu walipofika Kibena kule, sisi tukiwa polisi watupigia simu kwamba bwana, aliyeuawa ndio yeye mwenyewe Felista Danda. Kwa hiyo sisi tukasema basi si wenzetu kama mmedhibitisha yeye, basi sisi hatuwezi kuja Kibena, tunarudi nyumbani pale ambapo tumekesha. Kwa tukawa tumerudi nyumbani, na tukiwa nyumbani tukawa tunasubiri sasa wenzetu ambao wametoka Kibena wapitie polisi ili waendelee na taratibu za kipolisi. Kwa hiyo mimi kama balozi maelezo yangu ndio hayo, ingawa mimi sikuenda Kibena na mwili wa marehemu sijauona. Kwa hiyo tuko na wenzangu hapa, tunasubiri wenzetu ambao wa kituo cha polisi ili tuone kinachoendelea. Asante.
Labda nini ambacho kinaendelea kwa sasa hapa nyumbani?
Kwa sasa kinachoendelea hapa nyumbani ni kwamba tunasubiri wenzetu ambao wakitoka polisi watuambie Kama wamefikia hatua gani, na sisi hapa tunasubiri pamoja na kamati ya maafa na serikali, ili kwamba wakishapata maelezo polisi tuone kama ndugu wanaamua kuzika hapa hapa au wanasafirisha, ili taratibu zingine ziendelee.
Labda kwa taarifa zako tu za ambazo kidogo utakuwa unazifahamu, alikuwa anaishi vipi sasa na majirani hapa, lakini maisha yake yalikuwaje kama utakuwa unafahamu? Je, alikuwa anaishi salama na wenzake?
Alikuwa mtu wa aina gani?
Mtu aina gani?
Huyu.
Mkuu wa wilaya Njombe Bikisa Kasongwa kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo, ambapo pia ameendelea kukemea vitendo.
Tukio ni kweli limetokea katika msitu wa TANWAT na jeshi la polisi lilijulisha taarifa hii kwamba kuna jambo kama hilo limetokea, na pembeni ya tukio la mama ambaye msichana ambaye anakadiriwa kwa miaka 22 mpaka 25 kutokea, alikuwa mtoto mdogo pale ambao imetambulika na ndugu kwamba ni mtoto wa yule dada. Kwa kweli matukio yanayotokea Njombe yanasikitisha, kwa sababu fikiria kama hayo mauaji yule mtoto maana alikutwa na damdamu ameweza kuyashuhudia, atakuwa katika hali gani? Kwa hiyo niendelee kama mkuu wa wilaya, niendelee kukemea vitendo viovu ambavyo vinatokea, na tutahakikisha kama serikali tunachunguza na kujua kiini cha mauaji haya na ya kikatili, na tuwe tunaendelea kutoa adhabu kali ikiwemo kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili mahakama sasa iweze kuchukua mkondo wake. Kusema ukweli, inasikitisha sana tukio lenyewe ukiliona, mtoto mwenyewe hali ambayo alipatikana na polisi, hatujui amekaa muda gani na yule mama yake kule porini akiwa katika hali ile, maana mtoto ameshikwa na damu, labda alikuwa anajaribu kumwamsha. Kwa matukio haya jamani, watu wa Njombe, tufike mahala na sisi tujitafakari, kwa sababu haya mauaji yanaleta visasi, na visasi vinafanya mauaji yanakuwa hayaishi katika eneo letu au katika wilaya yetu. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa viongozi wa dini, niendelee kutoa wito kwa wananchi wa Njombe, wazee wetu, kuendelea kukanyana na kuombea hili jambo, kwa sababu sasa linapoenda inakuwa ni karibia kila wiki ni matukio. Hakuna wiki.